Hi guys, hope mko poa. It's me here again, KA WANGIGE Official. Thank you so much kwa kubali kunisupport through liking my videos and subscribing. I don't take it for granted. And still, if you are there and you have not subscribed, please just do it. Na usisahau kuweka notification bell on, ndio nikiweka any kind of video utakuwa the first person to view. And today I have a girl here na ningetaka tumjue anaitwa nani na ametoka wapi.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Kwa majina naitwa Everine Kerubo Motari kutoka Kisii.
Everine Motari kutoka Kisii. Watu wa Kisii, leo nimemletea msichana wenu hapa, niko na msichana wenu by the name Everine. Wow. So Everine, nikuulize, uliniambia umetoka wapi kwanza?
Kisii, ko Bahrain.
Na Okay, Everine, nikikuangalia naona you are so differently, so nataka uweze kuelezea fans pale kama ulikuja baharini ukiwa hivi ama ni condition ilikupata. So nataka utuanzishe from pale scratch ukitoka Kenya, kama ulikuja ukiwa hivi.
Hapana, nilikuja kutoka Kenya nikiwa na miguu mbili kama natembea. Nilikuja na kazi ya nyumba, lakini nikapatana na challenges kidogo kidogo, na ni mimi niko na watoto wanne. Sasa hiyo challenge singeweza kuivumilia sababu ya salary. Salary ndio ilikuwa kidogo chini. Ndio nikatoka nikaenda kazi ya nje.
Everine, wacha kutukimbisha, tupeleke polepole ili tuweze kuelewa. So wacha nikuulize Everine, ukiingia baharini ulikuwa umekuja na kazi ya?
Ya housemaid.
Ya housemaid.
Yeah.
Okay, mi ningetaka tu uniambie ulipofika baharini ulipata, okay, kuna hizi challenges zenye zinakwanga about the salary. Unapata salary yenye umeambiwa na agent ndio unapata sio yenye unalipwa. Ulipitia just kitu kama hiyo?
Yeah.
We ukitoka Kenya ulikuwa unajua salary yako ni pesa ngapi?
Nilikuwa naambiwa ni 30. 30 ya Kenya.
That ya Kenya?
Yeah.
Na ukapata ni ngapi?
Nikapata ni 20.
20,000. So ebu nikuulize Everine, ulipoambiwa na agent wako ati salary ni 30,000, alafu ukakuja ukapata ni 20K, ulifeel aje ama yani nini yenye ilikukujia kwa mind, cause ulikuja na expectation ya pesa ziko juu ukapata pesa ziko chini?
Sasa unakuwa ukiuliza hiyo inakuwa kama ni shida kwao, kwa agent. Sasa ikakuwa ni kukosana. Unajua ukikosana na mtu unatoa hope. Unajitoa, unasema wacha nijisimamie vitu zangu peke yangu.
Uliweza kuuliza agent wako wa Kenya, mbona alikwambia salary ni 30K na umepata ni 20K?
Alisema ufanye kazi ama uache.
Nyinyi wa agent mwenye mko hapo, it's better kama mtu salary yake ni 20K, wacha mwambie tu kweli ni 20K, ndio at least hata akienda kwenye unampeleka, hata akipata salary yenye umemwambia hata feel like ako down, cause hiyo ni disappointed, unamdisappoint huyo mtu hata kufanya kazi, anago, anasikia hana hata nguvu. So wacha nikuulize Everine, mimi nakuona uko nje, ilifika vipi ikakuwa umetoka kwa bosi wako umekuja kazi ya nje?
Sasa kwa bosi nilikuwa napitia challenges kidogo kidogo. Sasa ndio unakuwa ukipatana na mafani huko nje unawauliza aje salary, wanakuambia come, kuja nje tufanye kazi. Sasa unajua saa zingine ukiwa mgeni una na nini na marafiki zako za nje ndio wanajuana na wao sana, si huyu mwenye unafanyia kazi. Sasa akili ni ya marafiki wako wa nje. Sasa ikakuwa unajua ukiongeleshwa mzuri mzuri mambo matamu matamu inaweza kukufanya akili iruke. Sasa nikafuata marafiki zangu saa hii nje hivyo.
So ulifuata marafiki wako wa nje ukapotea, ama ulipitia zile njia zenye zinafaa kupitiwa ndio mtu ajipate nje?
Si kupata njia mzuri juu kama ningejua hiyo challenges yenye ingekuja kunipata saizi, hata ningeenda police station. Sikujua. Kama ningejua ningekuja kupata challenges yenye au marafiki walikuwa wananiambia, kumbe walikuwa wananipoteza. Kama ningejua ningeenda police station.
Okay, swali ingine ningetaka kukuuliza Everine.
Okay, ulipotoka nje, okay, ulitoka, ulipotea kwa madamu wako kwanza, hapo tukirie kabisa, ulikemboi kutoka kwa bosi wako, si ndio?
Yeah, yes.
Okay, ulipopotea kwa bosi wako ulienda wapi?
Nilienda kwa marafiki wenye walikuwa wananipea salary nje ni iko sawa, iko sawa, na ukienda kukuambia salary yenye unapata na wenye wanakuambia salary, si unajua mambo ya mashida ya Kenya. Sasa unaona hii pesa iko at least itaweza fanya kitu.
Okay, swali lingine ningetaka kujua ni kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Huyu mwenye alikwambia upotee, yeye alikuwa na kupromise pesa za nje ulikuwa unafaa kulipwa kama pesa ngapi?
Alikuwa ananiambia 30K ya Kenya.
So 30K, that is tuseme 100 BD, si ndio?
Yeah. No. Maybe yeah, now. But there maybe.
Sahi 100 ni pesa mingi for now. I think that time ilikuwa ni 26,000. So that is 100 ilikuwa ni almost 30K ni 120, of which yeah inaweza ingiana kwa sababu 30K that time ilikuwa hiyo 120 ama 1 something. So ulipopotea ukaenda kwake, alikutafutia kazi ama ulipata kazi on the spot ukaanza kufanya?
Sikupata kazi hiyo wakati, nilikuwa napitia tu challenges kidogo kidogo, lakini nikakuja nikapata.
Before upate kazi, wakati wenye ulipotea, okay, unaweza tu jaribu kufafanua challenges zenye ulipitia that time venye ulipotea?
Sasa challenges ya pesa, una kazi, una place ya kukaa, sasa kama hizo.
Okay, umesema ulikuja ukapata kazi, ulipata kazi ya?
Kazi sehemu ile ya nyumba.
So na nikuulize, okay, kwenye ulitoka unasema ulikuwa unalipwa 75 kwenye ulikemboi, na kwenye ulienda after umepotea ulikuwa unalipwa kama pesa ngapi hivi?
Nilikuwa nalipwa 25
25,000.
ya Bahrain, 25 Bahrain.
25 BD?
25 Bahrain.
25 Bahrain pesa ngapi? 250.
25K.
Unaongea 250 ama
Yeah. 25 ya Kenya.
25? Okay, unafanya mahesabu na pesa ya Kenya.
Yeah.
So 25,000, so that is 100 BD.
Yeah.
Sasa nikuulize Everine, kama uko kwenye ulipotea ulikuwa unalipwa 75 BD, alafu umekuja huku nje umeanza kufanyia kazi ya 100 BD na unakuja unapata unalipa nyumba, unanunua food, huku kuja ukaregret, mbona huku ulipotea kwa bosi wako?
Hata ni regret nikasema nirudi ama nifanye nini, sasa nikashindwa. Hata mi nilikuwa na hata sahii nilikuwa nasikia tu kurudi huko. Juu hakuwa ananisumbua, hakuwa anafanya chochote. Yaani kenye ilinifanya nitoke kwa hiyo nyumba ni salary tu, na kama singupatana na hii marafiki zangu wa nje hata singetoka.
So kama uko hapo na unafanya kazi na kwenye uko hauteswi na ama kama unateswa, solution sio kupotea, kwa sababu Everine anajiexplain mambo yenye amepitia after alipotea na ana regret. Anasema kama angejua hangepotea, na kama angepotea angepotea aende police station. So wacha nikuulize Everine, mi naona mguu mmoja hauna mguu mmoja, kulienda aje? Kwa sababu hata venye ulitoka Kenya ukakuja huku haukuwa hivi. Mi nataka utupeleke tu kwa hiyo nini, kwa hiyo safari ya venye ulienda ukajipata venye uko sahi.
Sasa nilikuja na miguu mbili, natembea, nafanya kazi yangu vizuri. Sasa ni accident ilinipata kama natoka job. Nikienda kwa supermarket kununua vitu zangu, ndio accident ilinipata. Hata sijui, nilijikuta tu kama niko hospitali. Sielewi. Hivyo.
Okay, so uligongwa na gari ukiwa naenda super?
Yeah, nilikuwa naenda supermarket. Nilikuwa nimemaliza job, nilikuwa naenda supermarket.
Okay, ulipojipata tu kwa hii condition, na pole sana kwanza, wacha nikwambie pole. Na alafu nikuulize, ulipojipata kwa hii condition, ulijua on the spot? 'Cause kuna mtu mwenye anaweza pata accident ajisahau ama kitu kama hiyo.
Sijui, nasikia accident, lakini sijui yani maana yake. Sasa hii ndio nimeanza kujua maana ya accident ni nini. Yeah.
So nikuulize Everine, venye ulifika tu we ukitoka kwa nyumba ulikuwa unaenda super and ukaamka ukajipata ulijikuta hospitali already, si ndio?
Yeah, yes.
Nini yenye ilikukujia kwa mind time yenye ulijikuta kwa hosi, alafu ulikuwa unajua kama kuna part moja hauna ya mwili?
Mimi niliamuka nikajikuta kwa hospitali. Nikashindwa, hata sijui mimi kama sina miguu. Kuamka nikapata watu wengine tofauti hata siwajui. Walianza kuniuliza utatujua? Hata sijui. Unajua nilistuka kupata watu wako karibu na mimi wengi na siwajui, hata nikiangalia sioni mtu wa kwetu hata mmoja. Sasa nilinyamaza hapo.
Okay, mi nataka tu uweze kutupeleka tu polepole, Everlyn. Tuseme we ulikuwa unaenda hosi, umejipata uko, yani ulikuwa unaenda supermarket pole, lakini umejipata uko hospitali. At the same time unapata umezungukwa na watu wenye hujui. Venye uliamka tu ukapata watu differently. Yani akili ilikutuma vipi ama ulianza kufikiria nini?
Niliuliza daktari, nilikuja kufanya nini, alinielezea ulipata accident.
So daktari ni mwenye alikuwa anakuelezea.
Yeah. So hivyo nikapata niko na accident. Sasa nikapata Wakenya wenzangu wanakuja kuniona, yaani nikaona kama sikuacha madada zangu Kenya, sikuacha masista zangu Kenya, mandugu zangu Kenya, wakafika karibu na mimi. Kuniongelesha, kuniimbia, kunihubiria kwa hospitali. Hata nashukuru.
Kwanza nataka kumshukuru Wakenya wote wenye wali come through na wakasimama na Everlyn. On mi kwanza nasema ni asante na Mungu awa bless kabisa, 'cause as we know tuko kwa country ya wenyewe na hata mtu kuchukua time yake kwenda kuangalia mtu ni kitu ya maana sana. So kama uko hapo na ulienda tu uli come through kwa life ya Everlyn, kitu ya kwanza nakwambia ni asante sana na Mungu akubless kabisa kabisa. So Everlyn, turudi tu kwa story, nikuulizaje, ulikaa hospitali for a long
Nilikaa kwa 3 weeks.
Ulikaa hosi 3 weeks?
Yeah.
So after kukaa hospitali for kwa hizo 3 weeks, nataka tu unielezee hivi, na nipole tena kwa kuuliza tu swali, tuseme tu Everlyn, daktari alikuita pale na akakuelezea mambo ya accident na nini vitu kama hizo, na najua kabisa maybe ukiamka, uliamka ukijua we hukujiacha ukiwa hospitali, na obvious ukiwa hospitali unamkaka umevalishwa manguo, si ndio? So hujuangi uko vipi uko vipi. Venye uliamka Everlyn ukajipata huna mguu mmoja, hakuna yani hukupatwa na mastress kujiuliza mambo mingi venye mtu anafaa kujiuliza, ama yani hebu ni tuelezee tu hiyo journey kidogo, na pole kwa kuuliza tu bado hii maswali, pole sana.
Hiyo ni ngumu ya kuelezea, lakini saa zingine unasahau, unasema hiyo ni ya Mungu. Juu si wewe ulijikata miguu. Hiyo ni kitu inakuanga kwa kila mtu. Unaamka vizuri, unajipata huna miguu. Unaamka vizuri, unaenda mahali, unajipata na shida huko mbele. Huko unapanga, unapata hii kitu, lakini inakuja tu kwa challenges. Utafanya nini?
Hakuna. So another thing nikuulize about ulipotoka hospitali, na before hata tufike kwa ulipotoka hospitali Everlyn, ningetaka urudishie shukrani watu wote wenye wali come through wakati wenye ulikuwa hospitali, mtu wete tu mwenye alikuja kukuona, mwenye alikupigia simu, ningetaka tu just uambie tu pale kwa kamera, uambie asante na uweze tu kuambia tu kabisa asante.
Hata sijui nitawalipa nini na sijui nitawapea nini na sijui kama nitawarudishia asante ya pesa ngapi ama ni nini nitaongea. Juu Wakenya walifika karibu na mimi. Hata sijui niseme nini. Wali karibu na mimi, huyu akitoka mwingine anaingia, huyu akitoka mwingine ana, yaani nikaona kama sioni kama ni mgonjwa. Yaani niko happy. Sioni kama niko na shida.
Ungetaka kuambia aje hao wa Kenya?
Nawaambia asante sana, wabarikiwe. Kwenye wako wabarikiwe, wenye waliacha makazi zao walikuja kuniona. Wengine hawajui kama nilipata accident, lakini mtaweza ona sasa kama nilipata accident. Wengine ni marafiki zangu, wengine hawajui, lakini mtaweza jua sasa mwanze kunifollow.
Okay, sasa Everlyn nikuulize, okay, ulitoka hospitali na God is good, so ningetaka tu ueleze yani challenges sasa zenye una face sahi.
Challenges ni nitaeza sema kuna challenges, lakini sasa hiyo sijui kama nitaeza iweka aje. Challenges iko, lakini challenge mingi sahii ni ya watoto shule. Najua kama mzazi watu wanakutegemea, lakini watu wengine saa zingine hufikiriangi ni watoto wako, unafikiria na ni wadogo, si wakubwa, ni wadogo.
Uko na watoto wangapi Everlyn?
Wanne.
Yule mkubwa ako class ama ako how old?
Class 7.
Wakenya, kama mko hapo, ningetaka tu to come through cause mnasikia tu Everine amejiongea na anasema ile kitu anasikia kabisa kabisa imemkalia ni watoto wake, na mi najua kabisa, I know hapo kuna watu na watasikia tu hii story ya Everine, na ningetaka tu just kama uko hapo, uko na pesa ngapi, uko na 500, uko na 1000, chenye tu uko nacho, just ebu jitolee tusimame na Everine, at least hata akiface zile challenges zenye ana face sahi, at least watoto wake wakuwe wako sawa. Kama hatujaenda sana, Everine atakuja kupeana namba yake ya WhatsApp cause huna namba ya Kenya, si ndio?
Sina namba ya Kenya.
Everine hana namba ya Kenya, lakini nitapeana namba yake ya WhatsApp. Kama uko hapo na ungetaka kufikia Everine, unaweza mpigia. Yeye ako Bahrain. So if you have anything, anything, hakuna kitu yenye Everine anaweza kataa. Unaweza mwingia kwa WhatsApp yake na muweze kuongea na yeye na uweze tu hata maombi, hata kumwangalia, hakuna kitu yenye kwa sasa anakataa, na tuweze tu come through, tumshikilie tu, hata kama ni mtoto shule, hata kama ni term moja moja ama ni nini hivyo tu, tuweze tu kustand na yeye kwa wakati huu. Najua ni wakati mgumu. So Everine, wacha nikuulize, kitambo ulikuwa unaamka tu vizuri, unaenda unajifanyia kazi. Sahii Everine hawezi amka uende kazini. Huku nje we mwenyewe, you personally, ni challenges gani zenye unaweza sema unapitia we mwenyewe sasa?
Sasa napitia nikifikiria mambo ya pesa, hiyo nasikia kichwa inaruka. Juu naenda kazi, napata pesa yangu, natuma nyumbani, nasema hii ni ya shule, hii ni ya nini. Sasa hiyo challenges siwezi sema, yani hata nikisema hamtatimiza, lakini challenges yenye niko nayo ni ya school fees tu.
Okay, kitu ingine ningetaka kukuuliza Everine, mimi najua mtu akiwa na shida mabeshte huanga wanamuondokea. Wewe najua wakati wenye ulikuwa sawa, maybe ulikuwa na mabeshte still, au mabeshte wanakufuatilianga?
Wachache, wachache sana ndio wako na utu, wachache.
Unaweza taka kuambia aje mabeshte wenye walikuondokea time wenye ulipata hii condition?
Sitaki kusema ni nini, si nasema Mungu awabariki wenye walikuja kujitolea kuniona na wenye tuko na wao wanakuja kuniongelesha hata kwa simu, kuniombea, kuniimbia. Nasema Mungu awabariki.
Na yule rafiki mwenye alikuondokea kwa sababu ameona Everine amechange, sasa wakajitenga, na wenye walijitenga hata waleo haujawahi waona?
Haina shida, bora maisha. Kuja kuniona mwenye alitoroka, haina shida. Hiyo ni kawaida.
So as mmesikia venye Everine amejiongea, yeye amejiongea na amesema kwa kweli kuna Wakenya wame come through, but kama uko hapo still na huja come through, mi naendelea tu na kusema just mcome through muweze kumsaidia. Alafu Everine, ulikuwa umeniambia kuna best yako mwenye amekushikilia sana sana sana.
Niko na rafiki yangu, hata siwezi muacha nyuma, ananisaidia sana. Yeah.
Ungetaka kuambia best yako aje, kwa sababu hata yeye atakutana na hii video?
Ninaendelea kumwambia akuwe na hiyo roho, hiyo roho, akuwe na hiyo roho ya neema. Yeah. Lakini nasema akuwe na hiyo roho ya neema.
Wewe beste ya Everine umekuwa ukimshikilia, tunasema ni asante, na uendelee tu bado na kumshikilia, usikuje kuchoka mama. God atakuja tu na atakubless, na already ushabarikiwa, kwa sababu sio rahisi kupata mtu mwenye anakushikilia wakati wenye uko na shida. So just continue kumsaidia tu na Mungu atacome through na atakusaidia. So Everine, mi ningetaka upeane namba yako ya WhatsApp 'cause ulisema huna namba ya nini? Ya Kenya ya M-Pesa, si ndio?
Sina namba ya Kenya.
Peana namba yako ya WhatsApp.
Nitawapea, lakini kabla nipeane, nataka kushukuru watu wangu wa embassy wenye walinitoa hospitali.
So hapo ndio tunafikisha story ya Everine. As nimesema pale Facebook ni Everine Motari, namba yake ya WhatsApp nimeipeana hapo ni 35645407. Hiyo ndio namba yake ya WhatsApp. Unaweza mtafuta, mpatie just mambo ya kumtia nguvu, mambo ya ajifeel tu ako sawa. Na imagine Everine, ningetaka watu wenye hawaoni Everine, Everine ako hivyo, hana mguu mmoja. Huyo ndio Everine, ni venye sitaki kumfunua, lakini ako hivyo. Everine hana miguu miwili, ako na mguu mmoja. Na saa hii kupata kazi hata ni challenge, haezi enda kufanyia mtu kazi kama ma cleaning company or anywhere, haezi enda kufanya kazi kwa condition yake, but ningesema tu to come through, tumsaidie aweze hata kufeel loved, aweze kusikia kwa kweli kuna watu place wanampenda na asikie kabisa kabisa anapendwa. So tunafikisha hiyo story hapo, na kama bado ungekuwa Kama uko na anything that tu inaweza msaidia, either anything, as mnajua tu huku baharini kila mtu anapushiwa na pesa, kuna kulipa nyumba, kuna kununua food, kuna sabuni, kuna anything yenye uko nayo una feel like unaweza mbless, just namba yake ya WhatsApp niyo nimeipeana hapo na bado ni type in, muweze kucome through, muweze kumsaidia na kusimama na yeye. Na just continue subscribing 'cause nitakuwa naleta different different stories na sitakuwa napagua either ni kabila gani, as long as we are all Kenyans, story zote nitakuwa naleta hapa. Na ukiandika comment, please just try yourself, usiandike comment yenye hata yeye mwenyewe ikimfikia anaweza kasirika. Andika comment yenye iko sawa, comment yenye haina matusi, comment yenye hata mwenyewe akifikiwa na kusoma atakuwa ako sawa. Ni hayo tu kwa sasa, let us meet next video. Bye bye.